Sisi hatuna ubaya na mtu yeyote, tunaheshimu uhuru wa kisiasa. Kwa hivyo wale watu ambao wametumwa kuja kujaribu kutuharibia rally zetu, hao wamekosea, na ni watu wachache. Mimi nimeingia ndani ya wamama, wanasema wao ni wako nyuma ya Kalonzo na Kalonzo ndio watapigia kura. Hii maneno mengine hiyo ni watu walevi kidogo wamenunua pombe kuja kuonyesha picha, sababu wametumwa na wanachukua recording ndio watumie mabosi yao waonyeshe ya kwamba waliharibu mkutano, lakini sisi tunasema ya kwamba mkutano wetu umeendelea vizuri na tutarudi tena. Hatuna vita na Mheshimiwa Kindiki. Yeye anatumika pale kama flower girl, kwa sababu hakuna kitu anasaidia pale. Hawezi hata sukuma maneno kubwa kubwa kama walivyosema wenzangu, mambo makubwa inafanywa Western Kenya. Raila ameingia hata hana kiti pale, lakini pesa yote inapelekwa kwa Western Kenya. Na mimi niko kwa kamati ya bunge, naona vile budget inakuja kama imepelekwa skewed, inapelekwa huko kwa Raila. Kwa hivyo sisi tuko nyuma ya Mheshimiwa Kalonzo na Kalonzo ndiye atakuwa president wa Kenya 2027. Asante.
Robert
Juzi wamekuwa, hata jana Kindiki mwenyewe amekuwa Matungulu, which is my neighboring constituency. Mimi niko Kathiani, Matungulu ni next to me. Na amekuja jana akifanya ile empowerment, na sisi hatuna shida, watu wetu ni watu wa Wiper, lakini wanamkaribisha. Hii tabia tumeona leo, tunashangaa. Sasa utajaribu kuja tena Kathiani, unataka sisi tukulaki, na tukija pande hii unatuma vijana wawili watatu. Ile kitu nataka kusema ni kwamba mmetumia vijana vibaya. After abducting our children na kuua watoto wetu, sasa mmeanza kuwapatia pombe ili wakuje kuingilia mikutano ya viongozi. It is a shame. Na mimi nataka kusema it doesn't matter wale vijana watano wa sita, Your Excellency, thank you for telling us to keep our cool. Na ukatuambia sisi let us not react. And that is a gentleman we want. Tunataka uongozi ya mtu anaweza ambia watu wake msijaribu kureact na msipigane. Na ndio kwa maana tumetoka pale bila vurugu, wamepiga kelele, sisi tukaingia kwa magari na tukaondoka. Lakini that does not change. Ruto, you are serving one and only term.
A group of 10 led by one very serious big goon who even had the audacity to follow us all the way to Kibunga. I don't know who had paid them what, but this is a type of intolerance. We are a democracy and people have every right. In fact, the only credit I give the people of Marimanti, nobody threw stones. Nobody said dirty things. So the only problem is that the three, actually we could count. We made it very difficult for anybody to communicate. But when he said wangapi wa one term, nyinyi muliona. Yeah? So we want to discourage this habit. Kenya belongs to all of us. If this is Kindiki's home area, he should set the example, allowing people to come to his place freely. But if he's going to be the chief goon, kuorganize goons na watu kama hivyo, how will he, as Deputy President of the Republic of Kenya, how will he be received elsewhere? So it has been a very successful day, very successful, because Marimanti is of course within the Tharaka Nithi County, and the people were wonderful. In fact, we want to say, one of the things I wanted to say is Wiper Patriotic Front has designated the 10th of October as a National Delegates Congress Day. We will congregate in Nairobi from every part of the Republic to be able to carry out our normal business as a newly rebranded political outfit ready to take the leadership, the reins of leadership of Kenya. There's no doubt at all that the majority of people in Tharaka Nithi are one term. The people, the watu wa Tharaka Nithi are feeling the pain of mismanagement of a whole economy like every other part of the country. They have problems with SHA and SHI. Wameona shida nyingi. Even in Marimanti town, with Kathita River ikipita hapo, you don't even have clean drinking water. I wanted to tell them that we and President Kibaki had I clearly identified as one of the Vision 2030 projects, the High Grand Falls Dam. This is a dam that will supply in excess of 650 megawatts of electricity. It's like combined with the Seven Forks dams, right?
This is the dam because people of Marimanti, for example, have very unstable electricity supply. Imagine with Kibuka Dam, all that will be history. But these people do not want to do it now. Yesterday, I spoke to people in London. The people were supposed to have been given under the PPP, remember, Private Public Partnership Act. When William Ruto went to Sharm el-Sheikh and met with Prime Minister Sunak of the UK and the climate change discussions, the UK government was ready to support this project. And the people are ready, the finances has been ready. The Private Public Partnership Committee within Treasury approved this project last December. But between December and now, we're almost a year down the line, lost a year, when the investors were ready to come employ. This project will create in excess of 100,000 jobs for people of Tharaka Nithi County. 100,000 jobs. Na mkuona vile nthaka hawana kazi. Kazi yao ni kutupwa pesa kidogo, atapigia Kalonzo kelele. It can't work. Not going to work at all. So we are very happy with our visit. Na nitarudi. Kina mama alikuwa anaimba Kalonzo akuija. Nitarudi. Huko ni nyumbani na nitarudi, na nikirudi watashangaa nitakuja namna gani. But we must realize this objective. We want to tell Kindiki, ambie mtu yake mkubwa yake, Ruto, the people of Tharaka Nithi want Kibuka Dam. Watu watapatiwa compensation, but I also know kwamba there are supposed to be 10 other dams ili maji kwa mfano ipigwe kutoka kwa dam iwekwe pengine juu ya mlima, sijui kama ni Chakariga or wherever, maji yatambae kila mahali. Clean treated water. Mimi nikiwa mjumbe wa Kitui North ambaye inapakana na Tharaka Nithi, tulifanya the same in Kiambere Dam. Tukapiga maji ikaenda kilomita 12 juu ya yule mlima mwingine, Mumoni Hills. Na hayo maji ndio imejenga mji wa Mwingi kuwa one of the fastest growing towns in our country. Hii kitu inaitwa SHA ambayo inaongozwa na wanahusika kule kina Duale na wenzao. They know it's already a scam. It's one of those Adani deals. Vile tuliwasimamisha kuuza, kupiga kamnara our international airport, Jomo Kenyatta International Airport. Vile vile walipoponyoka kule wanaendelea na SHA na SHI. Lakini tutazidi kusema haiwezekani. Haiwezekani, ni lazima tuungane sisi zote.